Haleluya, wana wa Mungu. Leo ni siku ya 13 ya maombi ya siku 90. Tunaendelea. Ujumbe unasema Mungu akuneemeshe kiroho na kimwili. Kumbuka wiki hili tunatembea na ujumbe wa neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Sasa unapopata hiyo neema ya Mungu kwenye maisha, kinachotakiwa ni kuneemeshwa. Neema ni hali ya upendeleo, ni kukubaliwa kufanya kitu fulani endapo ulikuwa haustahili kukifanya. Nimefundisha nyuma sana. Sasa endapo umekubaliwa, manake sasa umekubaliwa ufanye hicho kitu. Ukishafanya kinachotokea ni nini? Au umeshapata neema. Amen. Umepata neema. Hiyo neema uliyopokea inakusaidia nini? Amen. Imagine umepata neema ya kuwa kiongozi. Inakusaidia nini kuwa kiongozi? Umepata neema ya kuzaa mtoto. Mtoto uliyemzaa anakusaidia nini? Haleluya. Sio kama naongea na watu hapa. Umepata neema ya kuwa na elimu kubwa ya kuelewa darasani, hiyo elimu inakusaidia nini? Haleluya, wana wa Mungu. Umepata neema ya kuolewa, hiyo ndoa yako inakusaidia nini? Ndio hapa tunagusa kitu kinaitwa kuneemeshwa. Neema ni neema, kila mmoja amepewa neema kwa upendeleo, ni hali ya kipekee. Amen. Lakini hiyo neema uliyopewa inakusaidia nini? Tumeona watu wengi wamepata neema ya kuwa wachungaji, wamepata neema ya kuwa wainjilisti, wamepata neema ya kuwa walimu, wamepata neema ya kuwa manabii, wamepata neema ya kuwa mitume. Lakini hiyo neema inakusaidia nini? Oh, umepata neema au kipawa, karama ya kuwa mchezaji mpira. Je, huo uchezaji wako unakusaidia nini? Maanake hauwezi kwa kusaidia kama haujaneemeshwa. Kwani wachezaji ni wangapi? Hata wewe unapokaa mtaani unaona kuna wachezaji, tena wachezaji wazuri kuliko walioajiriwa. Kwa kuna hiyo neema, lakini kwenye hiyo neema kuna kitu kinaitwa kuneemeshwa. Kuneemeshwa, haleluya, ni hali ya kupewa umiliki au kuzidishwa kwenye kile ulicho nacho. Yaani umepewa neema, lakini katika ile neema, mfano nimepewa neema ya kumiliki vitu fulani, lakini vile vitu badala ya kumiliki vinaanza kutoweka. Nimepewa neema, kitabu cha Injili cha Yoshua 1:3 anasema nyayo zako kila utakapokanyaga patakuwa pako. Baada ya hapo kuwa pako panakusaidia nini? Si ndio? Yoshua 1:3 anasema kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa wewe. Je, kweli kila unapokanyaga umepewa? Na ulipopewa umefanyika nini sasa? Mpaka leo umekanyaga sehemu ngapi na kilichotokea ni nini? Kwa hiyo umepewa neema kweli. Neema ya kila unapokanyaga ni pakwako. Lakini umeambiwa utamiliki. Lakini je, una uhakika umemiliki? Hiyo neema uliyopewa ya kila mahali utakapokanyaga ni miliki yako. Je, ni kweli ni miliki yako pale ulipokanyaga? Panakuzalia matunda, panatoa matokeo mazuri? Wewe umekanyaga ndio kwanza panaendelea kukufilisi wewe mwenyewe. Lakini umepewa neema kwamba nyayo zako kila mahali zitakapokanyaga basi mahali hapo ni pako hapo. Watu wengi wana neema lakini hawajaneemeshwa. Kwani kuneemeshwa ni zaidi ya neema. Kuneemeshwa ni hali ya kumiliki. Amen. Ni hali ya umiliki wa kile ulichopewa kwa neema. Neema au kuneemeshwa ni hali ya kumiliki kile ulichopewa kwa neema. Nimepewa kwa neema, ni zawadi, lakini ile zawadi inazaliana. Hebu chekecha akili yako kama iko sawa, sio kama nikawa nasema peke yako. Umepewa zawadi ya kitu fulani. Bwana, chukua mtaji huu. Ule mtaji unazaliana, unaendelea, unakufa. Nazungumza kwa habari ya kuneemeshwa na Mungu, kimwili au kiroho. Sema amen na ubarikiwe. Umepewa Bwana, nimekaa nimefikiria, nimeona nije kanisani kwako nikupatie kitu fulani.
Manake ni neema.
Amen.
Nimekuja kanisani kwako, chukua hiki. Je, kile kitu ulichopewa, umepewa kwa neema, kinaendelea? Ndio kitu ninachosema kwamba watu wengi wana neema lakini hawajaneemeshwa.
Amina.
Kwa sababu kuneemeshwa ni hali ya kumiliki kile ulichopewa kwa neema.
Amina.
Haleluya. Kuneemeshwa ni hali ya umiliki au maongezeo ya kile ulichopewa kwa neema. Mtu leo hata ukimkabidhi hela mwingine haelewi afanye nini. Yaani umempa, amepata neema ya kupewa pesa, lakini ile pesa haelewi afanye nini. Ushaiona hiyo picha? Amekabidhi haya milioni 1 hii, lakini haelewi afanye nini.